Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali. Usiku wa leo nina ujumbe kwa akina mama, ujumbe unaosema mlinde mumeo dhidi ya malaya kwa maombi, jambo la kwanza, na jambo la pili kupitia kinywa ambacho Mungu amekupa. Mlinde mumeo dhidi ya malaya kwa maombi pamoja na kinywa ambacho Mungu amekupa. Ndugu mwanamke, ninakuletea ujumbe majira haya. Majira haya, mume ambaye Mungu amekupa ni zawadi. Mungu amekuzawadia zawadi ya kupata mume. Huyo mume uliye naye mlinde, mtunze, mhudumie. Ndoa nyingi zimeingiliwa ni kwa sababu ndani ya nyumba mama ameshindwa kumlinda mume wake. Mama amekuwa ni chanzo cha kumvuruga baba, na wakati mwingine baba ameamua kukimbia nyumba kwa sababu ya kinywa ambacho mama anacho. Sasa anapoikimbia nyumba, anakutana na wahuni nje, anakutana na wahuni wenye maneno matamu, wenye maneno ya kushawishi, wenye maneno ya kutekenya. Mwisho wa siku anahama kabisa mji, anakimbia kabisa mji, kwa sababu amekutana na vitu vizuri, amekutana na vitu adimu ambavyo hajawahi kuvipata kwa mke wake tangu aolewe. Tutasoma maandiko matakatifu ujionee mwenyewe. Ninavyokuambia mlinde mume wako dhidi ya malaya kwa maombi na kwa kinywa chako ambacho Mungu amekupa, utanielewa vizuri. Tutasoma maandiko kutoka kile kitabu cha Mithali sura ya 5 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, maana midomo ya malaya hudondoza asali na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Narudia, maana midomo ya malaya hudondoza asali na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Akina mama, kwa nini wababa wananaswa? Au kwa nini mume wako ameshanaswa nje? Anapokutana na hawa wahuni, wahuni wana maneno malaini, wana lugha nzuri, wana maneno matamu ya kuhakikisha kwamba wanamchanganya mume wako, wala asikumbuke kurudi nyumbani. Na neno linasema na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Jamani, mnafahamu mafuta ya lotion, mnafahamu mafuta mgando namna yalivyo laini, lakini neno linasema kinywa chake ni laini kuliko. Ni namna gani wanavyovitumia vinywa vizuri, ni namna gani wanavyotumia vinywa kuwakamata ndugu zenu, waume zenu. Nyumbani umekuwa ni mkali kweli kweli, umekuwa ni simba kweli kweli, lakini anavyotoka nje anakutana na maneno soft yanayomsababisha apate furaha, aone furaha. Mama yangu, mama yangu, mlinde mume wako, tumia kinywa vizuri, maneno mazuri malaini, mbembeleze mume wako apate furaha, hataweza kuhama kwenye nyumba yako. Usipofanya hivyo, ndugu yangu, utakula hasara, hata pesa ya matumizi utapewa, kwa sababu malaya atamaliza zote. Mume wako atarudi na suruali zako na suruali zake na mabukuta yake. Wewe unakuwa ni mtu wa kushika manyoya, nyama wanakula watu wengine. Lakini jambo la pili, mlinde kwa maombi, muombee.
Mbebe kwenye maombi, kamata maeneo anakoshinda, anakofanya kazi. Mwambie Mungu akiwaona mabinti wengine awaone kama vile wamepaka mavi. Usipomwombea atakutana na watu huko, watamchanganya. Mwisho wa siku atakusahau, ataisahau familia. Wako wanawake wengi wanalia nchini, waume zao wamewasahau kwa sababu wameshindwa kuwaombea, kwa sababu wametumia vinywa vyao vibaya. Lakini leo ujumbe huu uuchukue tena ukaufanyie kazi, utakusaidia sana. Mungu na akubariki.